Hayo yameelezwa na Waziri wa Afya Zanzibar Mheshimiwa Hamad Rashid Mohamed wakati alipofanya ziara ambayo si ya kawaida katika hospitali za Micheweni na Wete katika mkoa wa Kaskazini Pemba, kwenda kuzitembelea hospitali hizo nyakati za usiku kwa lengo la kuangalia namna ya huduma zinavyotolewa hasa katika nyakati kama hizo. Amesema si jambo la busara kuona madaktari wanafanya kazi zao za kuwahudumia wagonjwa huku jamaa zao wanaingia na kutoka kwenda kuwaangalia, kwani inawapa wakati mgumu kushughulikia wagonjwa na wakati huo huo watu wengine wanahitaji kujua maendeleo ya wagonjwa wao.
Hatukatazi mtu ajetazama mgonjwa, njoo kwa saa iliyopangwa. Huu utaratibu huu wa kulala huu hauko duniani. We njoo asubuhi utazame mgonjwa wako, njoo mchana uje mgonjwa wako, njoo jioni utazame mgonjwa. Mara tatu kwa siku utapata nafasi. Alfajiri unapata nafasi, mchana unapata nafasi na jioni unapata nafasi.
Akishuhudia kundi la watu ambao wamelala katika sehemu ya baraza ya hospitali ya Wete wakidai kuwa wanakaa na wagonjwa wao, Mheshimiwa Hamadi amesema si vyema watu kukaa katika sehemu hizo kwani sio salama na zinaweza kuchafua mazingira ya hospitali na kupelekea kuhatarisha afya zao.
Idadi kubwa ya walioko hapa hospitali wanakuja kuzama wagonjwa ni idadi ni kubwa, matokeo yake yanaweza kupatikana maradhi ya kuambukiza, matokeo yake yanapatikana hata huduma za watu wetu isifanyike vizuri, kwa sababu kuna watu wanakwenda wakiwahoji na kadhalika. Na wakati mwingine inaweza kutokea hata maneno, mgonjwa nurse anashughulikia mgonjwa upande mmoja, upande wa pili amshughulikie yule aliyekuja kuzama mgonjwa. Kwa hiyo tunamwongezea jukumu kubwa sana yule nurse, nalo hili ni tatizo.
Akizungumzia kuhusu changamoto zinazowakabili wafanyakazi wa hospitali hizo, wamesema mbali ya changamoto ndogo ndogo zilizopo, lakini wamekuwa wakikabiliwa na upungufu wa wafanyakazi pamoja na ukosefu wa daktari wa mifupa katika hospitali ya Wete, jambo ambalo limekuwa likileta usumbufu kwa wagonjwa wanaohitaji huduma hizo. Nikiripoti ni Khadija Kombo, ZBC.